Wewe ni mwanamke wa design gani sasa? Umeshafanya vitu vingi kiasi kwamba mpaka hapa mtaani inaonekana wewe ni kero, hauna lolote, hauna chochote. Ni nini?
Umekucha, kumekucha.
Hata kama mtu amekosea, tafuta sehemu nzuri ya kuzungumza naye, tafuta nafasi nzuri ya kuzungumza naye. Mnakaa barabarani, huyu ana haki. Sawa, ndio mtu amekukwaza, lakini angalia namna ya kuzungumza naye, sijui unanielewa. Hii bahati nikwambie blaza, una mwanamke mzuri, una mwanamke mzuri. Hii bahati wengi tunahitaji. Mimi usione natembea hivi, sina mwanamke kama huyu.
God have mercy upon us.
Ni watu ambao tunahitaji wanawake muda wowote, saa yoyote.
Kwa hiyo mimi nisimseme mdogo wangu, si ndio?
Kumbe mdogo wako sasa, kama mdogo wako sio pa kumweka chini, pa kumwelekeza. Mimi nikajua mkeo, kwa sababu sisi tunatafuta wanawake, sisi hatuna bahati ya kupata mwanamke. Mtu asemu hivi, unakaa naye chini, unazungumza naye vizuri, sio unakaa unamsema hadharani. Eh, sio vizuri.
Wewe hujaoa.
Mimi sijaoa, mimi sijaoa, mimi sijaoa.
Kwa hiyo nikikuozesha mdogo wangu unaweza ukakaa.
Sasa hivi yeye tu atakapokuwa tayari. Mimi chumba nacho dada, na kitanda 5 kwa 6 na feni nyeusi.
God have mercy upon us.
Mimi hapa, mimi nikijaliwa TV nanunua inchi 32 wala mpadi.
Zama, unapomtizama wewe mnaweza mkatengeneza maisha.
Sawa kaka.
Kwisha, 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 nipewe. Mimi na nisikuongope, mi fighter, mimi fighter, mimi fighter. Madhaifu yako mimi naweza kuyavumilia. Mimi ndo kiboko, yaani mimi ukisikia shida niletee mimi, mimi hapa.
Nanga.
Eh, eh, eh.
Nashukuru sana. Nilikuwa nakuona tu hapa mtaani nikajua ni kijana wa ovyo, lakini nashukuru sana kwa kumstiri ndugu yangu.
Imeisha hiyo, imeisha. Hii sio aibu, hii sio aibu. Ndio maana nakwambia kwanza tusilete mambo mengi. Amna mambo ya shughuli, mambo ya nini, mambo kimya kimya.
Ah, kuhusu shughuli na kila kitu usijali, mimi kila kitu nitagharamia, lakini kwa hiki ambacho umekifanya ni tendo fulani la kishujaa sana, kwa sababu mimi, nisikilize kwa makini, mimi nilikuwa nimemkatia tamaa dada yangu.
Eh, eh, ndio maana eh. Usimkatie mtu tamaa.
Na nisikilize na nisikilize, mimi nimemkatia tamaa dada yangu kwa sababu dada yangu hali aliyokuwa amefikia sio nzuri, na sikutegemea kama anaweza akapata mtu ambaye ni mwenza wake akaweza kumfariji.
Mtu yeyote anayepumua usimkatie tamaa. Eh, eh, eh. Mimi watu wanabadilika, gamba, watu wanabadilika. Mimi unajua sijajua. Ah, jamani, mimi nikajua mkeo.
Mimi kila kitu kama nilivyokuambia nitagharamikia, nitafanya kila kitu.
Eh, ndio.
Dadangu, mimi nitahakikisha na kununulia dawa zako za miezi 2. Na kuomba sana katulie. Hakuna mwanaume ambaye anaweza ukampata wewe akakuvumilia pamoja na maambukizi yako. Hayupo, hayupo mdogo wangu, yaani hayupo.
Ah,
Hilo ndo ninalokuambia. Kwa mimi ninachokuomba Nanga, mimi ndoa yako wewe naisimamia yote, na itakuwa ni ndoa ambayo sina kweli, hali yangu ni ya kawaida.
ah, eh, eh. Ndoa gani? Ndoa gani?
Ndoa ya kwako wewe Nanga pamoja na Bizama mdogo wangu, wewe kuanzia sasa ni shemeji yangu.
Ah, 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 ah.
Nashukuru sana kwa pole ya nini sasa?
Maskini, pole pole,
Anaitwa Zama.
Pole dada, umesikia dada, usikate tamaa. Kwanza huo ugonjwa sio mwisho wa maisha. Fanya mazoezi, kula vizuri, usijipe stress, utakaa sawa. Mboga mboga, matunda, utakaa sawa eh? Eh. Ah, basi.